Yes, hello guys, is your man Dangulo Official. Kwanza nashukuru sana kwa wale wamekuwa kitu support hapa na pale, kwa wale ambao wamekuwa kituombea usiku na mchana. Manze nimepokea maombi yenu. Kwa wale ambao mnanipigia simu mkinipatia some advices, nashukuru sana. Then manze guys, tuko kwenye wakati mgumu, na huu wakati mgumu ndo wakati na ambao tunaomba sana ushika, yani muungano wenyu mtushike mkono zaidi, kwa sababu vitu na ambazo tuna deal nazo ni vitu ambazo manze hata kuzieleza ni ngumu, juu vitu tunaona ni vitu na ambayo hata kueleza ni ngumu, but nyinyi wenyewe mnajionea na macho, nyinyi mnajionea na macho. Na yeah, mimi napenda sana kushukuru, napenda sana kushukuru. Wanasemanga kushukuru ni kitu kingine muhimu sana. Kukumbuka mtu amekusaidia ni kitu kingine muhimu sana. So you just support us with prayers, maombi zaidi, support na maombi zaidi, uweze kutusupport pia na if the other support yenye mnaweza support naye ni you to share this video, you to share this video. And another thing ni kusubscribe. If you are a new member, please consider subscribing, juu pia ukisubscribe umetupush mahali. That you are one subscribers, that you are one subscribe, manze inakuanga imetupush mahali, unaona tunatoka this step to another step. So just consider subscribing if you are a new member. Na kama if you are a member here na huja subscribe, just confirm if you have subscribed. Hapo kwa subscribe inafaa iandike subscribed, subscribed, not subscribe, subscribed. Kama ijaandikwa subscribed, manze go and subscribe, uweze kutusupport, uweze kutusukuma mahali panafaa pale juu. Tuna aim pale juu na tutazidi kusaidia jamii ya watu wengi zaidi. Other thing niliwaambia, if there is something in your village yenye unashuku hapa hivi kwa hii village kuna kitu inafanyika na si poa, yani kuna kitu inafanyika yenye ni unaona ni kama fishy, kitu fishy, just call us manze. Namba yetu iko hapo down. Just call. Cameraman ni huku, ni side ama ni side? This side, yes. Kama nini, our number iko pale chini. Please call us. Be free to call us, be free to WhatsApp, iko hadi na WhatsApp. Be free to WhatsApp. Tutakusikiza, tutasikiza shida yako. Ama if you have any advice to us, number iko hapo chini. You are free to text me or you are free to call me. Yeah, hapa hivi niko na afande. Afande wetu although alikuwa amepotea, but atatuambia tu alikuwa wapi. Atatuambia alikuwa wapi. Though najua wengi wenyu mlikuwa mmemiss, but nadhani pia alikuwa shughuli za kazi, kitu kama I don't know. But tutamwacha aongee. Yes, mambo afande.
Okay, poa sana.
Welcome.
I am back.
Yeah.
Unajua sasa hii kazi yetu ni ngumu. Mi hata nilikuwa nimeona juu kuna vitu nafanyanga huku inaenda iendi vizuri. So unajua kama unafanya kazi na roho yako moja na uoni the outcome, unajua ina kudiscourage ya kwamba huwezi fanya hiyo kazi.
Yeah. Yeah.
So unapata ile kazi yote tulifanya, wale wa jamaa tulikamata, unasikia hata hakuna mwenye amefikisha kotini, hawaonekani.
Yeah.
So unaona sasa,
So kumaanisha afande unasema kwa wale watu wote ulikuwa unashika haujahusika kuachilia.
Mi niko hapa kusaidia the community. Kazi yangu hata kwa nini, kwa kuapa kwangu ile the hot ni yenye nilichukua ni kwamba ni protect the citizens, unaona? Na nini motto ya polisi ni kwamba utumishi kwa wote.
Wote.
So hakuna haja upakue wengine. Na unajua chenye inatendea kwako, hata mimi niko na mandugu, niko na masista na watoto. Hata watoto wangu sio safe, hawako safe. So hii kitu si ya ni nyinyi peke yenu, ati sisi ni serikali hatukuzwi. Hata sisi tunapatana na hizi mambo yenye watu wanapatikana. So unapata inakuuma sana ukifanya kazi yako na roho moja, alafu ikifika mahali kesi inapotea. Unapata kesi imepotea hivi, ukitaka kuchunguza unaambiwa wewe kazi yako si ile ulimaliza, uliachia wengine. So ndio maana nilikapotea kidogo. Wewe naye ukani insist nikuje niendelee na kazi yangu. The community tena wakina nini assistant chief, watu wa nyumba kumi tena wakanipigia simu. Unaona?
Wananiambia, "Afande, unafanya kazi mzuri, kuja utusaidie." Kwa hizi siku yenye nimepotea, unasikia mauaji tena imekuwa mingi.
Mauaji imekuwa mingi bana.
Kwanza watoto wakitoka shule, unapata watoto watano wamepotea. So hiyo ndio ilinifanya hata ile nikisikia uchungu, niko na watoto. Alafu mtoto ametoka shule, hajafika nyumbani. Ukimpigia mwalimu, mwalimu anakuambia mtoto alitoka shule. So unapata hiyo uchungu ndio ilinifanya hata nikarudi.
Na afande, kuna kitu ingine iliniuma sana kwa sababu ilikuwa juzi tulienda police station kukuulizia, unaona? Kukuuliza kama tunaweza kupata. You can imagine walikana wakasema wewe hakuna kazi yenye umekupatia kama hiyo kutusaidia. So tukashangaa ni aje wanakataa ndio uweze kutusaidia.
So unajua kazi ya upelelezi naye si ati ukienda kwa police station yenye iko karibu unaweza pata nikiwa hapo. No. Nikitumwa hapo si ati ninatumwa nikiwa imekuwa specified ya kwamba nakuja kufanya kazi fulani.
Okay.
But in real sense kuna uchunguzi ambaye unafanya chini ya unaona?
Okay.
Juu unajua tu government hii nini serikali naye ndani ya polisi tuko na wasaliti, hata kwa daktari wako na wasaliti, kila mtu. Kila mahali in real life situation ujue uko na msaliti. So ukipewa kazi, si ati unapewa kazi ambaye hata wenye wako kwa police station wanajua. Wewe umesemekana wewe unatumwa usaidie nini? Uchunguzi. Lakini ile uchunguzi haikuwa specified. Lakini mimi ndio najua ni specification gani, kazi gani nimepewa, unaona? So mimi nikaona acha hata mimi nijitoe kwanza. Kama wanasema mimi ndio nataka niwaharibia kazi na mimi nafanya kazi chenye niliambiwa nifanye. Unaona hata sheria, hata kwa Biblia inasema ole wenu wenye mnatenda nini, mnafanya ama mnaonda sheria wa kukandamiza watu.
Yeah.
Unaona? So unapata hii ile hot nilichukua ya kwamba nisaidie wananchi. Unaona? Si kukandamiza wananchi. Kitu ya pili, inaweza kuuma sana we ukifanya kazi yako vizuri, alafu wenzako wenye chini ya maji wanafanya opposite, unaona? So ukifanya kazi yako tena unaonekana mbaya. Lakini sasa inasemekana ya kwamba uking'oa jicho la mtu mmoja, an eye for an eye.
Yeah.
So hivyo sasa ndio tutafanya.
Wanasema pia kuna nini nyingi, msemo mwingine anasema
Ukikufa, ukiua kwa upanga, hata wewe utauliwa na upanga.
So in short pia wewe umekuja na nia moja, hakuna kusamehe mtu.
Ukipatikana hakuna kusamea.
Okay.
For this case to be end na ikue complete.
Yeah.
Eh? Juu unaona sasa mostly nafanyanga kazi ya kwamba I need informations ili tupate ile flow, nani anapeana hii command ya kwamba watu wauliwe, watolewe nini sehemu zao za ndani, organs.
Yeah. Niliona. Yeah. Yeah.
Juu unajua ukiona human organs trafficking, mtu anafanya hiyo kazi si mtu hivi hivi, ni mtu ako sawa, the big fish, unaona? Wanaita the big fish. So wale watu huwezi kimbilia, lazima ukuwe na information ya kwamba ukienda kwake acha hawezi jitoa. Unaona wale wanatumia watu wengine kuwa shield, unaona? So lazima u gain information for them ili ufikie vizuri. Lakini sasa ukianza ati unaenda kama wewe saa hii for example, si wewe, unaona? Nikikupata ukiwa kwa shida ama ulikuwa na uhalifu fulani na umetumwa na mtu, uniambie nimetumwa na mtu na sija gain ile information nahitaji, unajua ule mtu ataniruka.
Na atakuruka.
So leo, hata leo tumekuja hii mtaa wa Molo juu venye nilikuelezea kwamba tunataka kwanza hii kijiji ndio iko sana mauaji imesiti.
Ya, umeniambia unataka kuongea na chief.
Sasa tunataka kuona chief. Tumuulize chief kama hii mambo anajua ama ako na nini gani.
Okay, mimi nitakupeleka kwa chief, nitakupeleka.
The way forward. Juu mimi saa hii nimekuja in a serious note.
Okay. I respect you.
Hii kazi niliapa ya kwamba nitasaidia wananchi. Eh? Juu hii kazi tunafanyanga kufufua maiti, kufanya nini? Unajua inapatia mtu ile nightmares.
Yeah.
Eh? Ukienda kufufua mtu upate ni wa mtoto mdogo less than 5 years. Na wewe huko nyumbani unajua niko na watoto wadogo. Hiyo kitu itakufanya hata usiwe na usingizi ya kulala. Unaona? So chenye nasema kwa wananchi wote, ukiona ya kwamba kijiji yako kuna vitu haiendi vizuri, speak up. Usinyamaze ama ufiche ule mhalifu. Juu hata wewe ukificha, akimaliza wale wengine si watakujia wewe. So speak up.
Okay, afande, nimekusikia. So itabidi tu kwa chief si mbali. Nilitaka tu at least ni brief my fans kidogo niweze kuwasalimia. So kwa chief si mbali. Cameraman, twende ama uzime kamera? Twende tu, si ndio? So twende tu.
Sawa, acha tu.
So tonye iko ni unajua hata hapo kwa chief mimi nitakuacha tu uweze kumuuliza maswali zenye ambazo naweza muuliza.
Ni mimi nimekuja kuuliza maswali chief. Juu unajua sometimes unaweza fanya kitu ikue iko na maybe, unajua sometimes kwa hizi organization unapata mtu anaweza kuwa amejua information na ile communication yake ikuwe na barrier, unaona?
Cameraman, hata ndio ile chief. Hata ndio ile chief pale, sijui anafanya nini.
Acha tutampata atuambie.
So kitu yenye iko manze afande, mimi nataka tu tuweze kuona hii kazi tutaimaliza aje juu.
Itaisha. Hii kazi lazima tuifanye vizuri.
Ha?
Juu mimi nimekuja kusaidia wananchi. Mimi hakuna kitu yenye nita nini.
Okay. Habari chief? Kwa salama?
Salama sana.
Jambo.
Shukuru sana chief.
Yes.
Leo tumekuja kwako sasa asubuhi hii.
So chief,
Ndio sasa.
si tunaweza nini, tunaweza songa tu hapa kidogo.
Acha tusonge tu hapa kando.
So habari chief.
Salama.
So huyu hapa hivi ni afande. So afande Kiprono, na amekuja kwa sababu ya ile kesi na ambayo tumekuwa tukifanya hapa na pale.
Kiprono. Yes.
Amekuja kwa sababu na ile kesi ambayo tumekuwa tukifuatilia kwa hii village yako, hizo mili ambazo tumepata kwa msitu.
Yeah.
So amekuja tuweze kuweza kukuuliza some question kuhusiana na vile na ambavyo village inaendelea. So itakuwa vizuri hata tunaweza shikana naye na vijana wako wenye ulikuwa umetutafutia, tuweze kuona tutafanya aje pamoja na ule chifu mwingine, tuweze kuona tutafanya aje ili tuweze kumaliza hii uhalifu kabisa. Yeah. So afande, welcome. Shika. You can just hold this though, at least my fans hapo nje waweze ku
Sasa chief. Sawa. Sasa chief, nimekuja kwako. Najua sasa kwa uchunguzi wangu nimefanya nikapata kijiji yako iko na more than 100 cases ya mauaji. So kitu ya kwanza nimekuja kwanza nijue uko na information yeyote kuhusiana na hii mauaji.
Information niko naye.
Ama kuna venye umefanya. Unajua sasa kama wewe ni for example wewe si uko na kwako, uone kwako kuna vitu haiendi vizuri, kuna venye unatackle hizo nini problems.
Enda huko.
Yeah.
Sasa saa hii kama wewe ni sasa, unajua wewe ni baba wa kijiji sasa, you are the head of the village.
Ni kweli. Hapo ni kabisa.
Eh? Sasa nataka nijue kama uko na information yoyote kuhusu hizi makesi umeliwahi ripotiwa ama eh?
Nimewahi ripotiwa na nikashika vijana. Tunashikanga vijana. Niko na vijana wangu wa Masai.
Aha.
Tunaenda nao na tunapata kweli wanatekeleza vitendo huko msituni.
Aha.
Tunawashika na tunakuja nao tunaweka kwa ile seli. Unaona hiyo seli?
Hii.
Hiyo seli.
Aha.
Sasa vile wanatokanga hapo, hata mimi ndio najaribu kufanya uchunguzi nijue ni aje wanatokanga hapo kwa hiyo seli.
Aha. Aha. O, kumaanisha uko na Masai vijana wa vijiji ka umecreate nini, umecreate kama vijana kama wangapi hivi wa kusaidia kwa security?
Niko na nikawa Masai vijana wa vijiji wale wa security. Na vijana wako hapa kwa kijiji, wako kwa vijana kadhaa.
Aha.
Vijana wako kama vijana Wakozi vijana 20 30.
So wana nini, wako wanachunguza hata hiyo kesi inaendaje?
Wanachunguza hiyo maneno inaendeleangaje, na sasa vile wanatokanga hapo ndio sijajua hata mimi. Najaribu kufanya uchunguzi nijue ni aje.
So kumaanisha kuna wengine walikuja nao ukawaweka kwa cell, asubuhi yake hawapatikani, wameenda.
Hawapatikani, wameenda. Sasa najaribu nifanye uchunguzi.
So mimi nauliza chief, unajua sasa kama already umeweka kwa cell, ndio, alafu mtu apotee abruptly, asubuhi ukiamka hawako. So kuna security officers wenye uko nayo
Niko na vijana.
na kuna officers wenye ulipewa wa polisi wa kukusaidia kwa mambo na security. So ukiwaulizia kuna any information wanajua kwamba watu wanatokaje ama
Nikiwaulizia wananiambia bado pia wanafanya uchunguzi. Sasa uchunguzi ndio inaonekana inafanyikana sana. Inafanyika uchunguzi kwa undani. Ndio tujue hii maneno inaendeleangaje.
Juu mimi nimeshangaa sana hata nikikuja hivi tukapatana na vijiji, unajua wana vijiji wakianza kuteta inamaanisha ya kwamba there is something wrong. Juu nilisikia wengine wakisema hii wanashika wakora, kesho yake wako kwa kijiji tena wanacheza, wanasema hata mkitushika tutaenda kurudi tu. So unaona hiyo kitu inafanya hata wanakijiji nayo wahofie maisha yao, unaona? Ndio maana inafanya ile wanakijiji kuongea wasiongee tena, juu wanaona nikiongea kesho huyu mtu atanikuji, mimi ni msaliti, unaona? So sasa si mimi chenye naomba, juu mimi nimekuja, kuna mahali nimepata information ya kwamba hao wahalifu wako kwa msitu. Unajua mimi ni mtu wa kufanya upelelezi nini nini, nimejua wako mahali.
Yes.
So na mimi unajua sometimes ukienda mahali you need ukuwe na mtu anajua hiyo maeneo vizuri, eh?
Yeah.
So kama umesema uko na vijana mama wa Masai zako li makosa, so nilikuwa naomba kama unaweza tusaidia vijana wawili
Alikuwa ashatupatia Masai wawili.
Unataka sasa kuongezewa vijana wawili.
So the reason kitu yenye anaweza fanya ni kutuongeza wengine kama wawili.
Kutuongeza wengine, eh. At least tukienda huko tukuwe na spread, tuna spread mahali kubwa, tukafe haraka.
Kabisa. Haya.
Unajua sana, unaona mambo zingine tunafanya tukiwa na, naona kama hii uchunguzi na hatujui msaliti ni nani, lazima tufanye hii mambo haraka haraka, wale wasifikiwe na hiyo information, unaona?
Na hapo mtafanya vizuri. Vijana nitawapatia wawili. Vijana hawana shida.
Okay.
Sawa.
So guys, although najua mmesikia vile chief amesema, pia vile afande ameongea.
So
So mi kitu si chief, sorry for that. Chief, kitu yenye iko hapa ni tuko hapa hivi kusaidiana, unaona?
Kweli.
Kwa sisi tumetoka mbali, tumetoka mbali, tumetoka Nairobi kuja kuwasaidia, unaona?
Sasa hapo ni kabisa. Mkaingia mmejaribu sana.
Kitu yenye iko ni tuweze tu kushikana mkono, unaona? Tuweze kusaidiana zaidi. Unaona? Hiyo tu ndio kitu naomba.
Hapo tutajaribu tusaidiane vile tutaweza.
Yeah.
Haya.
Okay, afande.
Nashukuru sasa hapo mmetosheka, mko sawa sawa.
So na kulingana na wale watu ambao tulikuwa tumewaleta hapa, wameenda wapi? Wako vipi? Bado wako ama wameshapelekwa police station ama wameshapelekwa kotini? Kuna wale ambao tulishika wawili.
kwa hiyo kuna mahali chief anasema kuna wengine walitoroka.
Uchunguzi inaendelea.
Walitoroka aje?
Kuna wale waliwekwa kwa seli wakatoroka.
Sasa ndio maana hata yeye tumempata hapa akifanya upelelezi yake.
Upelelezi yake.
Eh? So hiyo kwanza hiyo kitu ndio maana nasema hii mambo sasa juu kumaanisha there is a traitor between
Ya hiyo maneno.
Kuna msaliti.
kwa system. So lazima hii kazi tufanye haraka haraka juu kwa ile information nimepata ya kwamba wale kuna nini, kuna vitu inaendelea kwa pale kwa msitu, hatuwezi waste time hapa, itabidi tuende haraka before report ifike wapi.
Yeah. No. Okay.
Ni sawa sawa.
Juu unajua msaliti akiwa lazima akae akipeana information, so tukiichelewa tutakosa.
Okay.
Haya.
Okay, so kitu yenye iko ni tunashukuru sana kwa Kwa muda wako, Chief. Pia tunashukuru sana kwa kushikana na sisi na pia kutusaidia.